Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondoka nchini na kuelekea kule Marekani kwa ziara ya miezi 2, sasa viongozi wa upinzani na viongozi wa kisiasa ama viongozi wa serikali wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao, huku viongozi wa upinzani wakimtakia safari njema Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini kwa upande mwingine viongozi wa serikali akiwemo mbunge Oscar Sudi wamejitokeza na kuweza kusema kwamba Rigathi Gachagua amefanya vizuri kuweza kuondoka nchini Kenya, kwani ni yeye ndiye amekuwa akichochea mambo ya ukabila hapa nchini Kenya na pia kuchochea ghasia katika taifa letu la Kenya. Hata hivyo, wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba bado wale ambao ni viongozi wa serikali wataendelea tu kumwongelea Rigathi Gachagua hata kama ameondoka nchini, wakisema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuweza kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Lakini kulingana na Oscar Sudi ambaye ameweza kuchapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook, ameweka wazi kwamba sasa Kenya itaweza kupata amani baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondoka nchini. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba sasa Rigathi Gachagua amekuwa mwiba katika serikali ya Rais William Ruto, kwani hampatii Rais William Ruto nafasi ya kuweza kupumua. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba Rigathi Gachagua kuondoka nchini Kenya kuelekea kule Marekani, huenda upinzani ukanyamaza tena kwa miezi 2, ama unafikiria kwamba Fred